Tuko salama? Msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, mwambie jisikie uko huru kabisa. Haleluya. Na amani ya Bwana iwe pamoja na sisi sote. Naamini amani utaipata. Haleluya. Ni siku ya furaha kabisa, siku ya baraka, siku ambayo Mungu ni mwaminifu juu yetu sisi, na hakika ataweza kutugusa leo. Haleluya. Mwambie jirani yako leo utaguswa. Mwambie tena leo utaguswa. Kama hujawahi kuguswa, basi ni leo hii utaguswa hakika. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili yako. Kufika kwako mahali hapa ni faida kwa Mungu, lakini pia ni furaha kwetu sisi ambao tunakuongoza wewe ili ujue kuwa Mungu jinsi ulivyo. Litatokea jambo ambalo unalihitaji kwa sababu tu ya kujitoa na kuonekana machoni pa Bwana. Haleluya. Habari njema nyingine ni kwamba Mungu ametubariki na ameturuhusu sasa tuifanye kazi yake kwa ukamilifu. Kuna huduma ambazo tulikuwa tuzifanye hapa. Haleluya. Huduma ambazo tulikuwa tufanye hapa, mojawapo ikiwa kufungisha ndoa, tulikuwa hatuwezi kufanya. Tulikuwa tufanye nini? Hatufungishi ndoa. Tukifungisha ndoa tunamwalika mtu aje hapa ambaye ana kibali hicho. Lakini Mungu ni mwaminifu, kuanzia anavyoongea hapa tunafungisha ndoa sasa hivi. Kwa hiyo hautofungishwa ndoa na mchungaji yeyote, ni mimi hapa hapa. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo kazi kwako kuchanga karata vizuri. Amen. Watu wa Mungu tuombe wanaume waje humu ndani. Madada wako wengi. Tuna vyeti tunavyo sasa hivi. Haleluya. Tuna leseni kabisa sasa. Kwa hiyo tusifanye nini? Tusichelewe. Lakini pia namtukuza Mungu kwamba kanisa letu sasa hivi lina nafasi ya kufungua tawi popote Tanzania. Haleluya. Na ni Mungu anazidi kutupanua. Kwa hiyo msipomuona Danieli hayupo hapa, inawezekana tushamfungulia kituo Morogoro. Haleluya. Na mambo kadhalika na kadhalika yatazidi kuja na Mungu atatubariki. Wakati unajiandaa kuandika ili somo, umtukuze Mungu ndani yako tu kwamba leo ikawe siku ya baraka sana kwako, ambayo italeta neema sio ya kawaida. Haleluya. Jumapili ijayo kwa mapenzi yake Mungu tutaweza kukanyaga kwenye kile chumba. Tutakuwa tuna ibada ya utakaso, ibada ambayo itabadilisha maisha yako. Kwa plus na ibada ya leo, hakika utamuona Mungu. Na kingine wamekuwa wakiniuliza maswali, hivi Apostle, kile chumba ni cha nini? Mbona hatuoni kikifanyika? Jumapili kitatumika na utaiona kazi yake. Haleluya. Ndio tunakwenda hivyo. Ndio mwaka umeshaanza, tuko nao na tunazidi kusonga mbele. Andika, Mungu anakubariki ukiwa kwenye nafasi yako. Andika, Mungu anakubariki ukiwa kwenye nafasi yako. Almighty God, I love you and faithful God. Mungu anakubariki ukiwa kwenye nafasi yako. Inahitajika uje kanisani na Biblia, uje kanisani na sehemu ya kuandika.
Maanake unapofundishwa unahitaji kunote somewhere ili ujikumbushe mara kwa mara. Haleluya. Haleluya. Yeah. Unajua sifa za mtu anayetaka kubarikiwa, anahitaji kutunza neno la Mungu ndani yake. Na moja ya kutunza neno la Mungu ni kuandika pia unachofundishwa. Amen. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umesahau kitu, ama Mungu anataka akufanyie jambo akakuelekeza ibada fulani. Haleluya. Na ukaenda kuangalia kuna kitu kilitajwa pale ulikiandika, alafu kikakuvusha pale pale. Mungu anakubariki ukiwa kwenye nafasi yako. Haleluya. Hii sio lazima kwamba unapoomba lazima ujibiwe. Amen. Sio lazima. Narudia tena unielewe. Sio lazima kwamba unapoomba lazima ujibiwe. Lakini ni lazima. Amen. Kukaa kwenye nafasi yako ambayo Mungu anaijua. Kwa sababu any time, any day, any second, any minute Mungu anaweza akakubariki. Haleluya. Kwa unaweza ukaomba maombi ambayo haihitaji majibu leo, inahitaji majibu baada ya miaka 10. Lakini ni unaishije katika nafasi yako? Mungu anapokutafuta huwa anakukuta wapi? Wapi unapokuaga? Hapo ndipo sasa chanzo cha baraka kinapoanzia. Haleluya. Haleluya. Nafasi yako wewe inahitaji kutunzwa kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Nafasi yako ambayo Mungu anaijua unahitaji kuitunza kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Unapopoteza nafasi yako, umepoteza baraka zako, umepoteza kila kitu chako kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu aliposema alikujua, manake alijua nafasi yako. Kwa manake ni kwamba haubariki wewe, inabarikiwa nafasi yako. Tuko pamoja hapo? Wewe haubarikiwi wewe. Mungu akubariki wewe, Mungu anayebariki nafasi yako. Na ndio maana alipokuja akiwa anatembea katika bustani ya Eden, amen, akuwakuta Adam na Eva kama alivyowaacha, aliwakuta wamebadilika. Haleluya. Na walivyotubadilika, kila kitu kikabadilika kwenye maisha yao. Nini kilitokea? Mungu akawatupa nje ya bustani kwa sababu wamebadilika, sivyo ambavyo anawajua. Kwa vile ambavyo Mungu anakujua, ukibadilika, kila kitu chako kimepotea. Haleluya. Haleluya. Ukishabadilisha title yako kiroho, na Mungu anabadilisha njia kwa namna ya kukuhudumia wewe. Kitakachoanza kukuhudumia ni neema. Amen. Ni neema tu ya Mungu ndio itaanza kukuhudumia. Leo unacho, kesho hauna. Kesho unacho, kesho kutwa hauna. Ndivyo utakavyokuwa unaishi, na ndivyo maisha ya Mkristo wa leo ndivyo anavyoishi. Leo ana hii, kesho ana lile, kesho analia hivi. Yaani kuna vitu vinatembea kwa sababu title ya nafasi umeipoteza. Sasa Mungu ili alete baraka zako juu yako, anaitafuta nafasi aliyojua tangia mwanzo kuumbwa kwako, ndipo anapokubariki. Haleluya. Haleluya. Na haiwezekani kutambua hivi ni mpaka uwe na akili kichwani. Mwanadamu akikosa akili, kitakachokuja mbele yake ni kutafuta namna ya kuishi kutoka nje ya kusudi. Ukianza kutafuta namna ya kuishi bila kutambua nafasi ulionayo ni nafasi aina gani machoni pa Bwana, maana kinachofuata nini? Ni anguko ambalo halina msaada machoni pa Mungu. Haleluya. Wengi anakuambia natamani kuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Kilichokutoa kikakuondoa kikakupeleka ndicho udili nacho ili urudi katika ule mwanzo wako. Haleluya. Ufunuo anasema kwamba mbili, anasema kumbuka ulipoanguka ukatubu. Haleluya. Unahitaji kukumbuka ni wapi nilipoanguka ili nirejee kwenye nafasi ambayo Mungu anaitambua, hii sio ya kwangu. Walipoanza kukuona wakaanza kukataa, walikataa kwa sababu hauko katika nafasi. Walimkataa mtu ambaye amepingwa pia na Mungu. Kaini na kuwekea alama, nenda wewe, hauna kikao tena duniani.
Haleluya. Manake hauna tena watu watakao kuwa pamoja na wewe. Utakuwa peke yako. Utakuwa na taifa ambalo mimi silitambui. Why? Kwa sababu hauko pamoja na mimi, umeenda kinyume na mapenzi yangu. Haleluya. Haleluya. Uko na mimi hapa? Kwa kinachofuata ni nini? Mapigo unayoyapata, mateso unayoyapata yanatokana na kuwa nje ya nafasi ambayo Mungu anaijua. Mungu asema atakulinda, lakini hatakulinda kwa sababu tu ni unaomba. No, atakulinda kwa sababu anakuona kwenye nafasi yake ambayo anaijua. Haleluya. Usiogope. No, Mungu anasema usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Haitoshi kusema mimi siogopi, nalindwa na Bwana. Sikiliza, haulindwi na Bwana. Ni mpaka uwe na uhakika wa nafasi yako ndipo seme nalindwa na Bwana. Sasa Mungu hailindi wewe, akalinda nafasi yake aliyoweka juu yako. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu analinda nafasi hii ambayo alikupa. Alipokuumba akakujua kwamba na kuleta hapa duniani kuna mission ambayo ipo kwa ajili yako. Hiyo mission ndio nafasi yako, ndio itakaolindwa. Ndio Mungu atakupa kila kitu, atakupa. Kama Mungu alikuandikia kwamba lazima uwe tajiri mkubwa ili watu wengi wapitie kwako, atalinda huo utajiri ambao aliupanda juu yako. Ndio nafasi yako, sio wewe jina lako, sio chochote. Atalinda kwa sababu kuna watu lazima watoke nyuma kupitia utajiri wako ambao aliandikiwa kwamba kupitia Daniel lazima watoboe waende mbali kupitia wewe. Kwa unapopoteza nafasi yako unalaana mbele za Mungu kwa sababu kuna watu umewapoteza. Haleluya. Haleluya. Unapolala usingizi saa 2 mpaka saa 12 unalaana machoni pa Bwana kwa sababu kuna watu unawapoteza. Haleluya. Unapokuwa hapa duniani unapambana, au pambani kwa ajili yako wewe, unapambana kwa ajili ya kusudi. Na ndani ya kusudi kuna watu wengi ambao wanalitegemea kusudi lako hilo. Nafasi lazima uitunze, uipeleke. Nasikia ukata tamaa. Ukikata tamaa maana kuna watu wameshaanguka tayari kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa mdogo wangu siku moja nilimuuliza, nikasema unanipenda sana eh? Akasema mjomba, sana, nakupenda kuliko mama yangu. Nikamuuliza unanipenda kuliko mama yako kwa nini? Akasema sasa ngoja nikwambie ninavyowapenda. Wewe namba 1. Nikasema okay, namba 1. Akasema shangazi, yani mama, namba 2. Nikasema sasa wewe amekuja tu juzi hapo, umemjua juzi. Akasema ana moyo mzuri, nampenda, ila lakini wewe namba 1, namba 2 anti, namba 3 akamtaja kaka yangu, namba 4 akamtaja bibi, namba 5 akamtaja mama yake. Sasa nikamuuliza kwa nini mama yako yuko namba 5? Nikasema kwa nini bibi yuko namba 4? Akasema bibi ana shida, nampenda sana tu, lakini hakuzidi wewe. Unajua kwa nini? Bibi anapiga sana. Bibi ananipiga, ananifokea sana. Na hiyo ndo sababu inayonifanya nisimpende kuliko wewe. Nikasema mara mimi nakupigaga, nilikuwa nakupiga. Akasema ulikuwa unanipiga lakini ulikuwa uniumizi sana kama bibi. Amen. Nikasema na anti, akasema anti amenipa zawadi, ana moyo mzuri sana. Mama akasema hanipagi chochote chochote tu, zaidi kuniambia wewe usome. Sasa mimi nasomaje? Haleluya. Nikamwangalia nikaona ana point kichwani kwake. Hizi point ndio zinafanya fanya nini? Ampende sana. Sasa siku moja akaniambia, rafiki yake akaniambia, mimi nikimaliza shule mjomba lazima nichukue da, lazima niende da kwa mjomba. Na mnaona ninavyokaa nasoma huko, mjomba akishanichukua, mjomba ana pesa sana, lazima anisomeshe kwenye shule nzuri sana. Amen. Sasa siku moja nikampigia simu nikasema, taarifa zako nimezipata, kumbe unataka kuja huko? Akasema nataka kuja huko nije nisomee, kuna shule nzuri sana ziko Dar naisikiaga. Akanitajia Makongo. Sasa nikasema Makongo ni ulisikia kwa nani?
Sasa wanahitaji, walikuwa wanaisema eti shule ya kijeshi, eti watu wanavaa sare pale, tracksuit si nini. Akasema kwa unataka uje usomee huko? Akasema ndio. Nikasema basi nitakuleta, usiwe na shida. Haleluya. Nimekupa mfano huyo, ndani yake anajua kabisa mjomba wake yupo na anajua kabisa kwa vyote vile lazima atoboe kupitia mjomba wake. Sasa mimi hasa nije da hapa nisishughulike, nitulie, manake naharibu elimu yake. Si umeelewa? Naharibu nini? Elimu yake. Yeye anategemea kwamba kupitia mjomba lazima mimi nifike mbali, alafu mimi nije hapa nikae tu nitulie, nianze tu kutanga, nitulie. Manake ninachokifanya Mungu ataidai elimu ya mtoto yule kupitia mimi. Ataniuliza kwa nini ukusimama kwa ajili, alikuwa na mategemeo ya kufika mbali kupitia pesa yako ambayo ni mimi nilikubariki nikupe, wewe umekataa kutafuta pesa ili asome. Haleluya. Maana yake ni kwamba usipokaa kwenye nafasi, kuna watu unawapoteza. Kuna watu leo hawana furaha, ni kwa sababu ulianguka wewe. Haleluya. Ni kwa sababu nini? Ulianguka wewe. Siku utakaponyanyuka, siku utakapoamka na kuwa na akili, ndipo utajua kwamba kumbe siko hapa kwa ajili ya maisha yangu peke yangu, nipo kwa ajili ya kusudi la Mungu, ambao ndani ya kusudi kuna watu wengi sana. Haleluya. Zaburi 111:10. Zaburi 111:10. Tuanzie hapa. Anasema hivi, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema. Ukishalitambua jambo jema linalomhusu Mungu, una akili tayari. Haleluya. Haleluya. Ukiwa unasogelea uso wa Mungu kila wakati, una akili tayari. Ukiwa unatafuta Mungu aseme na wewe, una akili tayari. Haleluya. Akili zako wewe zitategemea vile ambavyo unamtambua Mungu. Ili akili zako ziwe finyu ama zifubae ama zifungwe, ni pale ambapo hautambui Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Haleluya. Na mimi unanielewa? Unielewe, si ndivyo? Wewe nielewe tu. Nielewe tu afu uvuke hapo ulipo. Mwambie Mungu, naomba akili njema leo nikutambue, nikujue. Mungu nipe akili tena. Mimi hapa nisiwe hivi nilivyo, kwa sababu najua kumbe siko peke yangu. Kuna watu wananihitaji mimi wanione sehemu. Haleluya. Haleluya. Hey! Leo ukiuliza ndugu, watu ambao wana ndugu na mama rais wetu, wanalinga, wanatamba mtaani. Yaani hata mtoto wa shangazi yake anatamba. Haleluya. Akamwambia binamu wangu yule. Anakuambia kabisa. Wanatamba. Why? Kwa sababu jina linawatangaza, jina linawapeleka. Usipokaa kwenye nafasi, una vitu vingi vya kupoteza. Na Mungu hatakubariki kwa sababu unaomba, eti kwa sababu unaomba. Sikiliza, Mungu anaangalia kwanza, nikikupa ili jambo, wangapi wanahitajika kubarikiwa kupitia hili jambo, ndipo anapokupa. Haleluya. Haleluya. Ni kweli unaumwa, ni kweli unaumwa, unaomba kupona, lakini Mungu anaona kabisa, nikikuponya miguu yako ukatembea, Mungu anakupa ugonjwa huo huo ubaki nao, ili kwanza akili zikukae, umche Mungu, uwe na akili njema. Baada ya pale ndipo anze kupona miguu yako. Haleluya. Mungu akupi kwa sababu anakupa eti unastahili tu. Hapana. Mungu anakupa kwa sababu ndani yako tayari ukamilifu umeonekana. Ndipo anapojenga maisha mapya ndani yako. Baraka zitakuja kwa sababu katika nafasi yako ambao ina utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mambo ni mengi sana. Mungu hatakupa. Roho mbaya ikiwa ndani yako, Mungu akupi. Sasa unajua kabisa nikikupa utasumbua. Nikikupa utasumbua. Nikikupa utasumbua watu. Utacheka watu sana, utadharau watu sana. Lakini Mungu hataki hivyo. Anataka nafasi ambayo inamtukuza yeye ili akupe wewe, ili ufurahi wewe, kwa sababu furaha yako inamtangaza Mungu kwako na nje. Haleluya.
Haleluya. Yes. Nakumbuka kati bibi yangu ananiuliza, una uhakika uko ulipokwenda uko sehemu sahihi? Nilimwambia bibi, niko sehemu sahihi. Akaambia, una uhakika mwanangu? Akasema basi kama uko sehemu sahihi, sasa pambana, pambana kweli kweli mwanangu. Akasema bibi, sikuangushi mimi. Sikuangushi, na nilitoka Bukoba kuja Dar kutafuta. Lakini sasa kutafuta kwangu Mungu amenigongea huku pa. Hii ndio ofisi yako hii. Sasa bibi nitakushangaza. Bibi hakuelewa. Sasa mwanangu, mbona umeacha kazi? Akasema achana mimi. Kazi nimeacha kweli, lakini ni Mungu amesema. Sasa unamwambia yule bibi Mungu amesema. Mungu amesema. Eti Mungu amesema. Mungu amesema kivipi? Umemsikiaje? Nikasema bibi sikiliza, utaelewa kwamba nimemsikia. Haleluya. Haleluya. Akuelewa. Akuelewa. Ilipita wiki, kila simu ikipigwa lazima mwanangu, usije ukawa kuna watu wamekukamata kichwa mwanangu, wamekupoteza. Usije ukawa unapotea unapokwenda. Unajua haya madhehebu yetu haya huku haya ya kiroho hayapewi nafasi sana kwenye mioyo ya watu, hasa ambao wameamini sana chini ya sheria. Hawaamini sana, wanaamini kwamba sisi ni wapigaji huku, wanaamini kabisa sisi ni wahuni, sisi huku ni wahuni. Inawezekana ni kweli sehemu, lakini haitawahi kuwa hapa. Haleluya. Sasa nikamwambia Mungu aliyeniita, unaonao ambao unanyenyekea mbele yao, ambao unapiga magoti unasalimia kwa unyenyekevu na heshima, au wao unaowaona, na mimi nimo humo humo. Sasa nikufanyie kazi uione. Siku moja aliniomba hela, nikawa na hela na nilikuwa sina hela yoyote zaidi ya hiyo aliyoniomba. Nikamtumia ili niondoe kelele za sasa umepoteza kazi, sasa huwezi kuhudumia, sasa unafanyaje, unaishije wewe? Nikamtumia hiyo hela, nikamwambia Mungu naomba unipe, sina. Haleluya. Mungu akanambia toka hapo ulipo na kuhitaji madhabahuni. Nikatoka nyumbani nikatembea. Wakati natembea nikawa naona mimi na mtu mwingine kama mimi yuko mbele yangu, alafu mbele yangu amechukua Biblia na dial amebeba, alafu mimi niko natembea naenda nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nakufundisha hiki kitu kielewe vizuri sana. Wakati sasa ngasa, mbona naona kama mimi, mbona najiona mimi, alafu mbona na Biblia? Sasa wakati naenda hivi kama mimi huyo, akanigeukia akanitazama, akasema, akafanya hivi mkono. Nikasimama. Niko barabarani pale Tangibovu pale. Sote naambia rudi, umesahau hivi ambavyo vimebebwa hapa. Nikabidi nirudi. Niliporudi kwa nyumbani nikachukua Biblia na dali. Huyo mtu sikumuona, alikuwa mbele yangu. Sikumuona. Nikaenda kanisani, nikafika, nikamshukuru, nikamtukuza Mungu. Mungu akanambia kaa hapa mpaka jioni, alafu nitakwambia cha kufanya. Nasikia. Kwa hiyo mimi nikakaa nikaomba, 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 nikaomba. Baada ya kumaliza nikapigiwa simu saa 12. Kuna mtu anahitaji maombi. Amen. Anahitaji maombi, lakini ni familia. Sasa nikasema Mungu ameniambia nikae hapa nisitoke mpaka niambie. Nikasikia nenda, nenda. Nikasema sasa nichukue Biblia na dali niviache hapa kanisani, niende kufanya nini? Niende kuomba. Nikafika kituoni, ile napanda daladala, sasa kanaambia umesahau. Haleluya. Nikarudi tena, nikachukua mzigo wangu nikaubeba. Nilipofika ndani ile nyumba, nimefika tu nimekaa, kichwa kikaanza kunipiga sio cha kawaida. Nikasikia mwili unaishiwa nguvu sio kawaida. Mle ndani kumbe kuna nyumba ina maagano sio kawaida. Wale watu wana vifungo sio vya kawaida. Haleluya. Mungu akanambia nimekuleta tangia asubuhi uwe nyumbani kwangu tuwe pamoja. Haleluya. Ili nikutumie kwa ajili ya kazi ya leo. Si unaelewa? Si unaelewa? Inakuhitaji uwepo katika nafasi, kwa sababu vitu ambavyo unaifanya wewe, vitu vingi ni makwazo machoni pa Mungu.
Na ndio maana wewe unahisi kwamba ukiomba leo tayari una Mungu. No, hapana. Kuna nafasi unahitaji, kuna nafasi ambayo unahitaji wewe uipate, na ukishaipata hii nafasi uitunze, ili Mungu awe anatembea na wewe kila wakati. Haleluya. Sio kuomba tu leo asubuhi umeomba lisali moja, yani mimi naomba sana. Sikiliza, haiko hivyo, haiko hivyo. Kuna kitu nakihitaji kukitunza ndani yako, utunze ndani yako. Silaha zote za Bwana Mungu zitunze ndani yako, zikae. Alafu ndipo sasa umtegemee Mungu na Mungu akutegemeze wewe. Haleluya. Lakini vyote vinahitaji akili. Pasipo akili utoboi. Pasipo akili hautojua, utaishi dunia hii inakukataa wewe. Haleluya. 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 Mungu ni mwaminifu, lakini hafanyi kazi na watu ambao hawapo katika nafasi. Haleluya. Mungu ni nini? Ni mwaminifu, lakini hafanyi kazi na watu ambao hawapo katika nafasi. Fungua Mwanzo. Mwanzo 12. Mwanzo 12. Tumefika wote. Haleluya. Sikiliza. Mungu anasema, Mungu anazungumza. Mungu ni kweli kashaona, lakini haoni nafasi ndani anachokiona. Haleluya. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe. Haleluya. Umeelewa? Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Manake nyumba ya Abrahamu haiko yeye peke yake. Kuna wengine lazima atoke nao ambao hawasikii kama Mungu anasema ondoka. Ni yeye peke yake. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Amemtoka. Toka hapo kwa baba yako. Tutafute baba yake. Abrahamu alikuwa ni baba wa aina gani? Anaitwa Tera. Ni baba ambao ukimfuatilia kwa historia inasema inaonekana kwamba nyumbani kwao na Abrahamu ilikuwa ni nyumba ya maagano mengi, ni nyumba ina uchawi mwingi. Amen. Na sasa Mungu anaangalia ndani ya Abrahamu, anaona kabisa namna alivyomuumba Abrahamu, aliweka ubaba, ni baba aje kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Lakini akiangalia namna ambavyo Abrahamu yupo, haiwezekani kuwa. Why? Kwa sababu hayupo katika nafasi yake. Hayupo wapi? Katika nafasi yake. Sikiliza, usije ukawa unaona watu wanakucheka, wanacheka na wewe, unaona una fedha zinaingia, unaona una kazi nzuri, unaona kila kitu uko nacho, gari lipo, mke mzuri, watoto wazuri, mme mzuri, vyote vipo. Haleluya. Na ukahisi kwamba you are done. You are not done. Haleluya. You are not done. Bado. Na wengine ambao waliomba sana wakapata ndoa, walifunga na kuomba sana wakapata ndoa, na wapongeza Wakristo wa kipindi hiki cha sasa, wakiwa na shida wanafunga sana, wakipata wanasahau. Amen. Haujui kwamba ulipopata ndipo ulipoanza vita mpya ya kutunza ulichonacho. Amen. Ulipopata jana, vita ilianza mpya ambayo hujawahi kuwa nayo ya kuanza kutunza ulichopewa. Ni ngumu kutunza ulichopewa, na ni rahisi kupoteza ulichopewa, na ni ngumu kukipata kile cha kwako. Miliki shetani yupo hapa anafanya kazi, amemiliki na kutawala hazina zote ambazo ni za kwako. Leo umefunga, umeomba, zimekuja hazina zile zimekuja, lakini angalia unavyoanza kuona sasa. Ulipoipata furaha ukaona hapa hata kuomba ngoja nipunguze, zishapata. Sikiliza, vinatunzwa kwa maombi, vinatunzwa kwa kukaa kiusalama na Mungu, vinatunzwa kwa kutunza neno la Mungu ndani yako, vinatunzwa kwa kubadili tabia ndani yako ili Mungu mpendeze, vinatunzwa kwa kukaa na watu vizuri, vinatunzwa kwa kuheshimu watu unaowaona, vinatunzwa kwa kuabudu.
Ibada kamili ndani yako vinatunzwa kwa kuleta ucha Mungu. Hapo ndipo utatembea, hapo ndipo utavuka, havitatokea wala hutavipata. Amen. Yes. Wakati Lutu wamempeleka, wamemteka na wale wanawake. Haleluya. Sijawahi kusoma Biblia popote na kuona Ibrahimu alikuwa ni mwanajeshi. Haipo sehemu yoyote. Hakuna sehemu yoyote ambako Ibrahimu alivaa gwanda kwamba awe mwanajeshi. Lakini kwa sababu ndani yake ana Mungu ambaye ni Mungu wa vita, ambaye ni Mungu wa moto, ambaye ni Mungu wa ushindi, ambaye ni Mungu wa kurejesha, akatembea naye. Haleluya. No matter what, vyovyote vile ambavyo upo wewe, as long as ukishakuwa na Mungu wewe ni jeshi. Kwa sasa ili usimame uwe mwanajeshi kamili, nafasi yako inahitajika. Ujue, uitambue, uielewe ili usonge mbele. Haleluya. Mungu akasema nenda na kuruhusu mwanangu, nenda. Akaenda. Nasikiliza, walikuwa ni watu wengi ujue, wafalme watano wamekusanyika pamoja, wameteka mateka watu wengi na vitu vyao vyote pamoja na Lutu. Lutu ambaye Mungu anataka aoneshe utukufu wake Sodoma na Gomora. Haleluya. Si unaelewa? Kuna wakati mwingine Mungu anakutumia wewe uwe kioo. Usipokaa kwenye nafasi yako, maana yake unaifanya kazi ya Mungu ionekane haina faida machoni pa watu wengine. Haleluya. Manake Lutu Mungu hakutaka kumpoteza. Alijua kabisa kuna Sodoma na Gomora. Nitajitolea utukufu gani hapa? Nahitaji kufundisha watu wangu hapa. Nahitaji kuonesha kwamba wasiosikia la mkuu vunjika guu. Mke wa Lutu lazima ugeuke uwe chuma, kwa sababu hauna usikivu ndani yako. Nikiruhusu watekwe wapotee, leo itajulikanaje? Haleluya. Haleluya. Hey, kuna vitu vingine uvifanya unatoka nafasi yako, Mungu anapotea. Mungu anapotea. Sikiliza, wewe ni mjumbe wa Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ni mjumbe. Haupo hapa ili ufanye biashara upate pesa. Haupo hapa ili uoe uzae. Hapana. Kuna jambo kubwa kuliko hivyo ambalo linatakiwa livae mwili wako na roho yako na nafsi yako ili kutangaze kama Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Unavyokaa ovyo ovyo unamfanya Mungu aonekane mpumbavu machoni pa wengine. Kuna watu leo Mungu wanasema jina la Yesu tafikiri sijui ni nini. Ni kwa naweza nikasema wamepatia, kwa sababu matendo makuu ya Mungu kwako hayapo. Na ndio maana vyako vya gizani vina nguvu kuliko wao ambao wanasema rabba kila siku. Haiwezekani mpaka nafasi yako itambue. Haleluya. Akatuendelee. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haleluya. Maanake Mungu anamwangalia Abrahamu, anamwambia Abrahamu, hapo ulipo huwezi kuwa na baraka. Siwezi kutengeneza agano na wewe kwa sababu hapo ulipo simuoni mimi ndani yako, naona baba yako Tera na miungu iko around you. Siwezi, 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 siwezi kukubariki kwa sababu naona bado na roho mbaya. Siwezi kutembea na wewe, siwezi. Yakobo alipogundua kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, akasema sikuachi mpaka unibariki. Mungu akasema siwezi kukubariki, bado wewe ni Yakobo. Unaitwa nani? Yakobo. Siwezi kukubariki mpaka uwe Israeli, ndipo nitakubariki. Ndani ya Yakobo sioni chochote, lakini nakupa jina ambalo kuna chochote. Israeli kuna kabila 12. Hakuna kabila 12 za Yakobo, kuna kabila 12 za Israeli. Why? Kwa sababu alipokuwa Yakobo hakuwa na baraka, alikuwa katika nafasi ambayo Mungu hawezi kufanya kazi. Mungu, badilisha jina langu, badilisha moyo wangu, ili sasa kama ikikupendeza uone na stahili hapa kubarikiwa, Mungu nibariki, Mungu nipe uzima, nitembee. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani utaishi unalia kwa sababu, sikiliza, sio lazima ubomoe, uvunje, uangamize. Hapana, sikiliza, hapana, sio lazima, sio lazima.
Ukitaka kujua sio lazima, anasema tazama, nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kujenga na kupanda. Amen. Umeelewa? Kwenye kujenga na kupanda hakuna kubomoa. Unakuwa ushabomoa nao yuko fit, unaanza kutembea kwa ajili ya Bwana. Unajenga manake hatua zako, unajenga mahali pako, unaijenga ndoa yako kwa amani, sio kubomoa, sio kuvunja, sio kuharibu. Haleluya. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifanya nini? Vyanifariji. Hapo hakuna vita. Hapo ni Mungu anakufariji. Maana unahitaji kuwa katika nafasi yako ambayo inamtukuza Mungu ili Mungu akufariji. Haleluya. Uko na mimi hapa? Unaelewa vizuri? Muulize wenzako, unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Sijakaa elewi. Inahitaji kufanya nini? Kuelewa umziki. Mungu usipomwelewa hautoeleweka pia. Unahitaji kuelewa. Sema nahitaji kuelewa. Kwa jina la Yesu mimi nitaelewa leo. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Amen. Haleluya. Haleluya. Sifa ya Mkristo ni kumjua Mungu. Usipomjua Mungu, dunia ndio itakayokujua na itakusumbua. Haleluya. Ibrahimu anaambiwa toka, toka. Tuendelee. Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Kisoma vizuri hapa hakuna mtoto wa Abrahamu aliyemzaa, ni watoto wa ndugu zake na ambao aliwapata Harani. Why? Kwa sababu ndani ya kusudi ambalo Mungu aliliweka kwa Ibrahimu ni pamoja na kuwabeba watu, lakini inahitaji nafasi ili kuelewa na kutambua ili kwenda. Amen. Haleluya. Nishakusikia mtu anaomba, anaomba, anasema Mungu, hata usiponibariki wewe ni Mungu. Hata usipoonekana kwenye maisha yangu bado wewe ni Mungu. Hata usipozungumza chochote kwenye maisha yangu bado wewe ni Mungu. Haleluya. Mungu, nitakutafuta hata usipoonekana, lakini wewe ni Mungu. Maana najua wapo ambao wanakuona. Ninaomba wakati wangu ufike nikuone. Nikaanza kuwaza maombi yake huyu mtu. Nikaanza kuwaza maombi. Nilikuwa sijawahi kuyaomba mimi. Nikaanza kuwaza nikagundua kwamba kumbe anasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Nikaanza kuwaza kupenda na kupendwa na Mungu. Maana yake nikajua kwamba uelewa utakao kuwa nao mbele za uso wa Mungu, amen, ndio kiwango kile kile cha maombi magumu utakao kuwa nayo ambayo inamlenga Mungu na Mungu akupe. Haleluya. Haleluya. Yes. Kama uko hapa, kila kitu ulicho nacho duniani kina nguvu kuliko Mungu. Amen. Haupo katika nafasi yako na Mungu hawezi kukupa. Ni neema inakusaidia kuendelea kukutunza ili ujikumbuke baadaye urudi kwake. Haleluya. Kama uko hapa, macho yako yameangalia biashara yako, umeipa nguvu biashara yako, umeipa nguvu biashara yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, uko ndani ya biashara. Haleluya. Ndani ya biashara unazungumza na watu tu, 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 watu, watu. Hauzungumzi na Mungu kwenye biashara. Hauna miaka mingi utaipoteza biashara yako. Mungu ana wivu. Haleluya. Kama watoto wako ambao unawaposti kila siku unaambia roho yangu hii, roho yangu. Mwanao sio roho yako, my dear. Roho yako ni roho yako ambayo amekupa Mungu, na mwanao na roho yake. He, mtu asinigusie hiki kiumbe. Kwa hiyo unatuambia ili iweje? Tutakigusa. Haleluya.
Mapenzi mpaka kwenye status. Unaona? Mara bebi wako. Yaani haipiti siku mbili. Haipiti siku mbili. Sasa leo unatupostia sasa, hii ni kambambe hii. Kuna lipicha mnalipiga, alafu mnatafuta lile kopa la ravu lile. Unalibandika sehemu tusione mlikuwa wapi, lakini tunaona mikono imegusana. Alafu unasema sitosahau hii siku. Una post. Haleluya. Sikiliza, posti rohoni ambako Mungu anapatikana ili alinde mahusiano yako. Posti wanao rohoni. Haleluya. Umejifungua tu saa 2 asubuhi, saa 2:30, twa status, na una akili timamu. Haleluya. Wewe sio kama unamuua mwanao ni nini? Mtoto mwanangu, mtoto ana kipua kizuri, ana kiuso kizuri. Ushamtangaza status. Ambia jamani Mungu, baba P, ongera. Haleluya. Na wengine nasema, new mama in town. Na ulivyokuwa na akili za ajabu, unaenda kabisa mpaka si photos, si photos na nini, unapiga picha na tumbo liko hivi. Unapiga. Na unakuja pale Instagram unatwangia. Tunaweza kuangalia sisi ambao tumekuwa wagumba miaka na miaka, sasa mpaka miaka na miaka, mpaka miaka Mungu. Kwanza mimi mchawi. Haiwezekani huyu amenitangulia juzi kwenye ndoa, mimi na miaka 5 hapa sina, na kuwa mchawi leo. Naweza kuingia maombi, baba na farakanisha ile tumbo na yeye. Wafikiri wachawi kwamba wanatoroka sababu yaani wanatoka sababu tunapa nafasi ya kutoroka. Tunatoka kwenye nafasi ya Mungu, tunapa wao. Wengine wasanii wa siku hizi hawa anapiga tumbo liko empty, yani ametoa nguo na anapiga kabisa tumbo utwa na ati liko hivi. Haleluya. Mtoto na yeye akija ana miaka miwili mitatu miwili, anakuambia mama, nakumbuka nilikuwa rohoni ulinipigia hizo. Na unamuona kwenye TV anafanya hivi. Wewe mwanangu huyu. No, ni afisa mitindo ushamweka. Na mitindo huyo ulishamwangazia tangia zamani. Ushamtangaza. Anasema kuanzia leo tunabandika uharibifu juu ya tumbo hili. Huyu hatokuwa kama ambavyo inatakiwa kuwa. Unamtoa kwenye lele ambako Mungu alimweka. Nafasi. Tuza nafasi ulionayo hiyo. Ni ya Mungu sio ya kwako, ili Mungu akutafuta akupe. Haleluya. Haleluya. Hey, kila kitu ambacho unakifanya tunakijua. Why tusikuroge? Kuna watu wazuri sana wanaroga vizuri sana. Umewapa nafasi. Amepata DV1. Haleluya. Amepata DV1 tena nzuri ya 7, si DV si 7 si nini. Yaani unaona ni raha. Unachukua kale kapande kake chungu chwai. Unakakata, unaondoa vile vya wengine. Unaweka kwako kama malaika wako. Mtandaoni pa, mwanangu umeniheshimisha. Amekuheshimisha. Basi kama amekuheshimisha, chukua sadaka, nenda madhabahuni mtolee Bwana, ambaye Mungu asante kwa mwanangu ameniheshimisha, amekuheshimisha na wewe, inatosha. Umeposti tayari rohoni. Baada ya hapo subiri, wanampangia wapi? Ukaelewe. Baada ya kumposti ile, haleluya, wanaangalia sasa, huyu hapa tushampata hapa kwenye status. Wanaenda wanafanya kile wanachokifanya, wanaenda kwenye nekta kule, wanachanganya madensa vichwani mle, anambia msimpeleke mara ambako kuna makanisa kiroho, ili tushughulike naye huyo. Wanaangalia wapi hapa ambako panasifika kwa uchawi, Vikindu, wakupeleka Simiyu huko, wapeleka Tabora.
Huko unapeleka Tabora kwa ndani kule kwa wababu na mababu. Mwambie ukifika lazima upige ripoti kwanza. Wazee nimefika. Unapelekwa. Mtoto anakuja ile temu ya kwanza kakonda kaisha. Ambie mama nasoma lakini havingi. Ha, mtumishi wa Mungu, mwanangu form 4 mpaka form 1 mpaka form 4 alikuwa vizuri. Lakini form 5 alivyoingia sijui nimhamishe shule. Ile shule kama sielewi. Sikiliza, vilianzia kwenye umeniheshimisha mwanangu. Haleluya. Nafasi tumeipoteza. Tumefanya nini? Tumepoteza. Tumefanya nini? Tumepoteza. Leo unachumbiwa. Unachumbiwa. Ndoa ni baraka. Haleluya. Kuolewa ni baraka, kuoa ni baraka, kuzaa ni baraka, kupata kazi ni baraka, kuonekana ni baraka. Punguza kelele cha kuposti vitu vyako mtandaoni. Punguza kisabengo, punguza. Haleluya, punguza. Mbona ukiwa unazini uposti? Ukienda kuzini jisinapo pale. Mbe Mungu, hey, baba unaona niko nafanya hapa. Unaona na mimi na posti. Mbe mnanionaje? Shughuli naiweza. Weka pale na wewe. Posti kila kitu. Kama huwezi kuposti uchafu basi na hivi vya Mungu siviposti, Mungu anavihitaji. Hapa hamwezi kusema hata kucheka. Haleluya. Nafasi iliwaheshimisha watu. Hana alikaa kwenye nafasi. Hata alipo kwenye, mbona umelewa? Akasema no, hapana, nipo katika nafasi. Niko namuomba Bwana, niko katika nafasi, nahitaji kupewa. Alipopata mimba akamtukuza Mungu, akamshukuru Mungu. Haleluya. Alipojifungua wanaenda shida, ambia mume wangu, sikiliza, acha ninyonyeshe kwanza, nikishamaliza nitampeleka hekaluni kama nilivyoahidi. Haleluya. Kama nilivyoahidi. Ilipofika amemaliza, akampeleka hekaluni, ambia mwanangu, sikiliza, wewe sio wa kwangu, wewe ni wa Bwana, kaa hapa. Haleluya. Haleluya. Leo unajifungua eti mtoto ataki kutoka nje baada ya siku mpaka siku 40 zifanye nini? Zitimie. Sijui nini kipo nyuma ya siku 40 za mtoto, sijui. Mnajua nyinyi mnaofanyaga. Na wengine hamjui kwa nini mnafanya. Mnafanyaga tu. Mara ghafla eti yo mtoto kitovu chake kikianguka, si ukichukue, si ukifunge kiunoni, mara si kwenye mkono. Ili vifanye nini? Ili vifanye nini? Vinamlinda na nini? Na wachawi. Hey. Haleluya. Mtoto anakuwa anajua uganga. Anakuwa anasema mama nini? Kitovu mwanangu hicho. Cha nini? Kinakulinda. Okay, sawa. Baada ya muda anakuambia kumbe tunalinda na vitovu. Anaanza kutafuta vitovu wengine. Anaanza kutoa kafara wengine vitovu. Maana anajua si ndio ulinzi. Ulimwambia. Haleluya. Watoto wenzetu wanakuwa wanasemeshwa masikioni. Yale maneno fulani yale unayasikia. Tunayajua? Eh? Mtoto ana miaka 5 anasimama hapa, si ndo mawaidha, si ndo nini? Mpaka anasema ah! Yaani kila kitu. Yaani akiambiwa sisi ni makafiri, ana point anazo za kusema sisi ni makafiri. Ana point anazo. Wewe sasa mtoto wako ana miaka 5. Ana miaka mingapi? Ana miaka 5. 5. Anachokijua, muulize katuni zote za anajua katuni, kila katuni anaijua. Anajua kabisa. Na wakati wa kuomba anambia umechoka leo, leo umecheza sana, kalale mwanangu. Unaingia rabobosha katatata limasikititi. Sasa mchai nani kati yako wewe? Haleluya. Haleluya. Tunaona watoto wako hapa, hao. Wako hapa watoto hao. Lakini namna ambavyo tuna train Ndio Mungu mwenyewe anasema nishapoteza viumbe vyangu kwa sababu ya wewe. Sifa ya mtu mwenye akili ni kumcha Bwana. Na amchaye Bwana lazima na viumbe vyote alivyo navyo ndani ya nyumba vimche Bwana. Haleluya. Haleluya. Hey! Mwanangu ametoka shule na amechoka, yuko hoi, eti amechoka. Na umesema, mwanangu lala kesho mapema amka shule. Na analala. Sikiliza. Shetani ni mbunifu kila wakati. Serikali yake inafanya kazi kila wakati na inaharibu kila wakati. Anachokifanya ni kimoja, kuleta hivi ambavyo unawaza ni sahihi, alafu anakumaliza. Tunakuja kuomba kila siku mapepo yaishi kwa sababu ya ujinga fulani ambao uko ndani ya akili zetu, kutokukaa kwenye nafasi. Haleluya. Haleluya. Angalia Biblia inavyosema. Alipotoka kule kwa babake, akaja katika nchi ya Kanaani akakaa. Mungu akafanya agano naye. Haleluya. Akambariki na akasema watu wote ndani ya nyumba yako watabarikiwa. Wote. Manake na wewe utabarikiwa kama uko katika nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukiwa unamsikia Mungu anazungumza. Ni kitu kizuri sana. Kwa sababu unakuwa na uhakika wa vile ambavyo unafanya mbele yako, unakuwa unaelewa. Lakini havieleweki, havitoeleweka kamwe kwa jinsi ambavyo unaishi wewe. Haleluya. Haleluya. Maisha ya gizani ni mabaya sana. I wish ujue maisha yako ya kiroho namna ambavyo yameshikiliwa kiasi ambacho unamhitaji Mungu sana atokee kwenye maisha yako aonekane. Amen. Nasimuliaga siku moja hapa kuhusu corona ilivyoingia. Nasimuliaga jinsi ambavyo nilitokewa na mauti ikanipata. Nikamwambia namna ambavyo nilikuwa nakufa kabisa. Naona kabisa naishiwa kila kitu. Naona kabisa miguu yangu inakuwa baridi, inakuja mpaka kiunoni, nakaribia kiunoni. Nawasimulia. Naona watu wengi weusi wamevaa nguo nyeusi, alafu njia ni giza, sioni. Amen. Alafu nikawa nakubali kwamba niko nakufa. Nakubali kabisa kwamba sasa mimi nakufa. Alafu malaika ananitokea, ananipiga kofi moja hapa. Piga pa. Nasema nakataa kufa kwa jina la Yesu. Shangaa ile baridi inanitoa, barafu kabisa, baridi kabisa, hukusikii tena. Mungu ananiambia sikiliza na kufundisha. Watu wangu wanakufa kwa sababu ya hofu walio nayo. Nenda waambiwe ili wasife. Haleluya. Lakini baada ya pale nikakaa chini nikasema kumbe ulimwengu wa giza una mambo ya ajabu sana ambayo tuyaoni. Ambayo tuyaoni. Nyumba yako imekuwa ni nyumba ya mikutano ya uharibifu. Hauwezi uka make anything. Hauwezi. Mwili wako hapa. Ushakuombea je, akamwambia wewe mwenzetu wewe. Unaombea je, anakucheka, anambia wewe ni mwenzetu, sasa unatuombea sisi. Situombeane tu wawili. Maana mnafanana, mko haupo katika nafasi yako. Haleluya. Leo Mungu akuinue tena. Akutoe kwenye ile giza ambalo linakusumbua. Unyanyuke tena ukae katika nafasi yako. Haleluya. Mtu aliye ndani ya nafasi yake haogopi chochote. Anafanya kila kitu na Mungu anakitimiza. Haleluya. Anafanya nini? Anakitimiza. Vinatimizwa kwa sababu ya watu ambao wapo katika nafasi zao. Vinatimizwa. Vinafanya nini? Vinatimizwa. Ukiangalia Biblia, Elia aliposema na Mungu kwa habari ya kufunga anga ili mvua isinyeshe, akwenda kuhangaika. Alienda akasema nafunga mvua leo isiwepo tena. Haleluya. Na mvua ikafunga. Why? Ni nafasi aliyokuwa nayo. Nafasi aliyokuwa nayo. Lakini wewe unashindwa kupindua vitu ndani ya nyumba yako kwa sababu nafasi unao ni ndogo sana.
Haleluya. Nataka nikupigie hesabu nzuri sana. Ukishaielewa alafu utajua. Wangapi wana TV nyumbani kwao? Majumbani hapa wana TV? Inua mkono hivi. Amen. Huku hamna TV huku. Amen. Wow. Wangapi wanatumia kingamuzi cha DSTV? Inua hivi. DSTV. Okay, sawa. Wangapi wanatumia Azam? Haleluya. Wangapi Zuku? Star Times? Okay, sawa. Sasa nadhani kila kingamuzi kina furaha yake, si ndivyo? Kina nini? Kina furaha yake. Nikwambie kitu na nitakushangaza. Muda unaotumia kwenye TV ndio umaskini wako ulionao kiroho na kimwili. Haleluya. Muda unaotumia kwenye simu yako ndio umaskini wako kiroho na kimwili. Muda unaotumia kwenye Biblia ndio utajiri wako kiroho na kimwili. Haleluya. Hiyo inakupa tu ndio principles za kiroho ambazo unatakiwa kuzijua na uziishi. Sasa hivi kuna tamthilia ngapi Azam? Wakristo wa Bwana, Azam kuna tamthilia ngapi sasa hivi? Ni 4. Kuanzia saa ngapi? Mpaka saa 3. Haleluya. Na makochi nyumbani hapo. Amen. Na remote pembeni. Unakaa na TV ilipo haiko mbali sana na jiko. Kwa watu wanaopika pale wanapika wanarudi jikoni. Amen. Na vijua. Sasa inaanza tamthilia, nazijua na pia mimi nazijua kwa majina. Si kuna si mzani wa mapenzi. Amen. Na mzani wa mapenzi. Kuna inaitwa nini? Tufani. Amen. Na kuna zimesema ni 4. Kuna nini nyingine? Kombolela. Aha, nyingine Kiki. Amen. Tuzilete mezani, tuziandike hapa: Tufani, Kombolela, mzani wa mapenzi, Kiki. Haleluya. Huu ni mzani wa mapenzi huu pa. Inawezekana kuna mafundisho, inawezekana kweli kuna mafundisho, inawezekana kweli kweli, sijakataa, lakini rohoni kwako hakuna kinachoingia. Vinaingia kwenye akili ya nje, sio ya ndani. Amen. Kwa sababu ukiwa unaomba maombi, hautasema imeandikwa mzani wa mapenzi, nitakupenda sitokuacha. Yaani hautokuwa na maombi ya staili hiyo. Amen. Nikikuchiti na kuchiti. Yaani hautokuwa na maombi ya staili hiyo. Lakini imeandikwa sitakufa bali nitaishi, imeandikwa kwenye Biblia. Manake roho inapokea uzima, inapokea uhai, inapokea sifa njema ya Bwana. Amen. Haleluya. Sasa unaangalia tamthilia kuanzia saa 1 na nyingine zinakuwepo saa 12, si ni marudio ya si yaliyopita. Unaanza marudio ambayo ushayaangalia, unaanza nayo, unakuja ya leo na hujachoka. Ikifika saa 3 unarudia tena marudio ya saa 1 na uko busy. Na ukitoka pale, ukishamaliza tamthilia zote, kuna hizi movie za kikwetu hizi. Haleluya. Unaziangalia, Ukiona pale kama like havijaeleweka, unaitafuta Wasafi iko wapi? Amen. Unaenda Wasafi, unakuta shigidiki shigidiki shigidiki, na pale unaanza kutikisa kichwa, unafanya fanya hivi, wanaleta chakula unasikia unatikisa kichwa. Ukitoka pale unaona kabisa kama mpaka muziki ya leo ya Kiingereza sasa sijui Kiingereza mimi hapa. Unaama unaenda ETV ambao sasa ETV kule singeli singeli nyingi sana. Unaweka ETV pale. Ukishaiweka pale haya haya, twende twende twende. Na unafanya nini? Na unaenda unainuka. Haleluya. Hey! Umo. Umo. Baada ya muda sasa saa 5 hiyo kuna channel nyingi zina movie nyingi sana. Unakuja kwa saa ngapi? Saa 7. Saa 7 hapo unasikia miayo. Sasa nimechoka sasa. Umefanya nini? Umechoka. Saa 6 ikifika ni muda wa kazi rohoni. Wenzako wanajipanga vikao vya uharibifu. Wanajipanga kule kuja kukuonesha kazi. Wanajipanga kuja kuharibu kesho yako. Wewe uko busy na twende rudi, twende rudi. Uko busy. Haleluya. Hey, uko busy. Nyumba ni nyumba ya kisingeli singeli. Ni nyumba ya kitamthilia, sio nyumba ya kimaombi. Saa 6 wanapiga filimbi pale, wanaitana vikao kwenye vikao. Wanaanza kusema tuna mashtaka. Mashtaka tulionao kesho saa 2 tumeona Baraka anaitwa ili kupata kazi. Sasa tumchanganye, tumuondoe kabisa. Haleluya. Mungu alianza kikao kabla wao kuamua kujua kwamba kuna kitu kinakuja. Na tushuke huko chini, hao watu wako pamoja, tushuke, tushukie, tuchafue semi wao na ndimi zao, tuvuruge, tutawanye. Haleluya. Wanakuja kushtuka, Mungu kashafikia. Wewe sasa uko pale, umeshaangalia singeli zako, umeshachoka. Baada ya muda nini kinatokea? Saa 7 muda wa maangamizo sasa. Watu wanakuja, wanakuona umekaa kaa, sema huyu hapa tumpige usingizi. Unaanza kupiga miayo. Alafu unatoka pale unaingia chumbani, na ulivyo na akili nzuri sana. Fika chumbani kwa sababu unajua kabisa apostle ashaambiaga msale bila kuomba, jifunike damu ya Yesu. Nafika pale, Baba, najifunika damu ya Yesu, Mungu asante na kushukuru. Amina. Amani nyie muombe, muombe msije mkaingiliwa. Haleluya. Ehe, unaenda pale unalala saa 7, usingizi mzito. Usingizi umekuja, lakini ndani ya nafsi yako vilivyosajiliwa havina moto. Ni singeli, ni mzano wa mapenzi, ni tufani, ni kiki, ni kombolera. Ile kombolera ile, ukiangalia kombolera mle, yani ni vurugu mechi. Unakuja baada ya muda sasa unaota ndoto. Unavyoota ndoto huko kijijini, shamba lenyewe ulijui. Hujai kuona hata jana ana. Mko watu wengi sana. Haleluya. Wengi sana. Wanapakua chakula, wanawapa. Chakula, wanawapa. Na unafika pale unakula. Ukiamka tu, hey, shababa, limamama, lebobosikata, naondoa chakula cha kichawi na kitu ndani yangu imeandikwa sitakula vibaya, takula vizuri. Haleluya. Ni baada ya nini? Ya ndoto unaomba. Sikiliza, vishafanya nini? Vishatimia. Kikao kimetimizwa na wametenda kazi juu yako. Kesho asubuhi saa 2 unachukua CV yako unapeleka. Unafika pale wanaipokea. Unaona dalili za kuitwa zipo. Haleluya. Na unakuja, mtumishi wa Mungu, na CV yangu naomba uiombee. Na unaona kabisa imeandikwa stoe bila kutoa sadaka. Unaweka na kabisa sadaka pa. Mtumishi wa Mungu anaibariki, baba, baba. Anaomba mpaka useme kabisa hii roho ya Bwana imiko hapa. Sadaka anaichukua, anaiweka chap mfukoni. Unasema Mungu umeipokea sadaka, kumbe kaiweka wapi? Mfukoni. Na unaenda kifua mbele. Unapofika mbele, jamani, yani mimi nishachoka kuomba kazi, nishapanda sadaka za kutosha, Sipei kazi. Sikiliza, nani mchawi? Si ni wewe? Kanisa naona kama alinisaidii, si ni mchawi, ni wewe. Haleluya. Ulivyokuwa unatembea, unavyoishi, haupo katika nafasi. Ndio maana unapigwa kila mara. Amka asubuhi saa 12, mkabidhi Mungu maisha yako. Nusu saa maliza, mwambie Mungu sasa, Baba asante na kushukuru. Toka nyumbani kwako, mwambie Mungu natoka nyumbani kwangu na kwenda kazini, Baba unitangulie ninapokwenda, damu yako inifunike. Natembea huko tu njiani, umepanda bodaboda, ratoko shakatata lipaseketi. Mungu Baba, wewe ni Bwana wa majeshi, unitangulie kwenye safari yangu. Napofika Mungu nikatae na kumiliki, sitonyang'anywa nyayo wala akili zangu. Natembea kazini, nafika niko naona mlango, sema Baba nakamata idanga naliteka nyani, la kwangu nalimiliki nalitawala kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Unatembea, unaingia ofisini, mlangoni pale sema hapa ni malango yangu, sio malango ya gizani, sio malango ya kuzimu. Napanda malango ya Bwana, naingia kazini, nakamata hiki kiti kwa nakibariki. Unakuta siku nzima una masaa zaidi ya 10 ulikuwa unaomba. Haleluya. Mchawi ni nani atakayeingia nyumbani kwako? Hayupo, hayupo. Sisi ni wale ambao tukikaa kwenye TV Mungu anambia toka na kutaka, unatoka. Nasikiliza Mungu anasema nini? Sikiliza, kesho kuna vita, amka, omba. Haleluya. Kuna vitu vingine havitokei Tanzania, sio kwa sababu havitokei, watu wanaviona, wanaomba, wanavitengua. Haleluya, haleluya. Kaa katika nafasi. Kuna mtu leo nilipata maono asubuhi, nikamtafuta, akaambia da, kuna maono nimeyaona, kuna maono nimeyaona. Sasa kuna ABCD unatakiwa kufanya hivi. Akasema da, hiki kitu ni kweli, hiki kitu ni kweli. Sijamwombea, sijaomba kwa ajili yake, lakini kwa sababu Mungu anamuona kwenye sako yangu yupo, akasema nampelekea taarifa huyu mtu ili apewe taarifa yule asimame, isije likamtokea hili. Why? Nafasi yako. Haleluya. Nafasi ya nini? Nafasi yako. Leo iwe siku mpya utakaoinuka tena na kusimama na kuingia kwenye safari mpya ambayo ina nafasi yako. Malalamiko ambayo uko nayo ni mengi sana. Sasa ni mengi kwa sababu Mungu hakutambui. Mungu anatambua vile ambavyo unavifanya. Lakini leo unyenyuke tena, mwambie Mungu, niko hapa, nitazame tena, nione tena. Hivi nilivyo najua sivyo ambavyo Mungu aliniumba. Nataka niwe vile ambavyo Mungu aliniumba. Nimeingia katika nafasi hii, sitaki nitoke tena. Mungu ninyanyue tena. Haleluya, haleluya. Tafuta watu ambao walibarikiwa kwenye Biblia. Inua mkono wako. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tateta. Inua mkono wako kulia. Nawe pamoja, pamoja nawe we pamoja, pamoja katika safari yangu tatembea nawe we pamoja, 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 katika safari yangu tatembea nawe pamoja, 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 Yahweh, oh, katika safari tatembea nawe we pamoja, pamoja, Oh, pamoja wewe, oh, katika safari yangu tatembea na wewe. Haleluya. Inakuhitaji kuwa na akili ili utembee na Mungu. Inakuhitaji kuwa na kutambua na kujitambua ili utembee na Mungu. Inakuhitaji kuelewa sana ili utembee na Mungu. Inakuhitaji kuwa na muda mzuri ili utembee na Mungu. Inakuhitaji upoteze kila kitu kwenye maisha yako ili utembee na Mungu. Inakuhitaji utoe sadaka ya mwili wako, sadaka ya muda wako ili utembee na Mungu. Pasipo hiyo vitu huwezi ukamuona Mungu kwenye maisha yako. Mungu wetu ana wivu kuliko chochote. Anatamani kila sekunda akuone wewe, awe na wewe. Pasipo kukuona manake kwamba kuna vitu vinasitishwa visionekane kwako. Haleluya. Sema nitatembea naye. Kuanzia leo nitakuwa na Bwana, nitakuwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu, mwili wangu huu na utoa sadaka, roho yangu naitoa sadaka, nafsi yangu naitoa sadaka, hatua zangu nazitoa sadaka, njia zangu nazitoa sadaka. Kila mahala nitakapokanyaga, ninaomba Bwana Yesu nikanyage na wewe. Ikikupendeza utazame ndani yangu kama ulivyotazama ndani ya Yakobo, ukaona hamna ukamilifu, ukasema ni nani? Akasema Yakobo. Ukasema kuanzia leo hutoitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Maana tazama, palikuwa na baraka, lakini ndani yake hapakuwa na nafasi. Ndivyo ilivyokuwa na kwangu. Ndiko baraka mbele yangu, iko njia baraka, iko njia yenye uzima, njia yenye uhai mbele yangu, lakini ndani yangu hamna nafasi yenye uzima, hamna nafasi yenye nguvu inayokutambulisha. Bwana Yesu, leo Baba, ninaomba leo nibadilishwe, ninaomba leo niwe mtu mpya, ninaomba leo uniinue Bwana, ninaomba leo nitembee na wewe, utembee na mimi, unibadilishe rohoni kwangu nafsini kwangu, nitembee na wewe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kila kitu lazima kitimizwe. Lakini kinatimizwaje? Kinaanza kwako. Sema kinaanzia kwangu kutimizwa. Haleluya. Baraka, furaha unayohitaji inaanzia kwako. Lakini inaanzaje? Kwa kuitafuta. Unaitafutaje? Kwa kutoa sadaka maisha yako. Mpe Mungu maisha yako. Haleluya. Teseka kwa ajili ya Mungu. Amen. Teseka kwa ajili ya Mungu. Biblia imeturuhusu. Ukisoma Isaya 58 na kuonesha namna ambavyo tunafunga vibaya. Hatufungi inavyotakiwa. Tunafunga ili tu kuna vitu fulani tuvifanye, sivyo ambavyo inatakiwa. Lakini Mungu ameruhusu kufunga. Walipofunga Esther na wenzake, Wayahudi wakakombolewa, adui akaangamia. Unafunga kwa ajili ya nini? Hamna ushindi ndani yako, manake hauna unachokifanya. Walipoomba kwa bidii, amen, na adui wapo wengine ambao wamesimama kwa ajili yako, wakasema atuli atunywe mpaka tumuue Paulo. Wapo ambao wafungi, wanakula kwa masaa machache sana na wanafunga muda mwingi ili uangamie wewe. Lakini wewe ambao uko busy kanisani unatoa sadaka hapa zinakwendaga bure, hauna muda mzuri na Mungu, hauna muda mzuri na Mungu. Uko busy na kazi, uko busy na biashara, vitakufa vitaondoka. Manake aliyekupa haumpi nafasi endelee kukulinda, unampa nafasi dunia ili endelee kukufariji. Haleluya, haleluya. Soma Biblia, soma vizuri. Watu ambao walibarikiwa na Mungu walifanya nini? Hawakuishi katika vitanda vyao, hawakuishi katika nyumba zao, walijitoa, waliishi kama wanyama wanaotafuta uso wa Mungu. Tangia Januari mpaka Desemba umenenepeana, bonge kama bonge hivi. Haleluya. Sisi kwa salama hivi, yaani Januari mpaka Januari hivi.
Tumbo halijai kupungua. Amen. Haleluya. Hey, kama usipotoa mwili wako huu kwa ajili ya Bwana, shetani atauchukua, atautumia. Hujawahi kuomba, hujawahi kuomba, hujawahi kuomba hata lisali moja. Huwezi kuomba, unasema niko na Yesu. Haviwezekani na havitatokea. Amen. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa na mimi. Umeona? Akumponya kabla, alimpeleka kwanza kwenye nafasi, ndipo akamponya. Alafu Biblia inakwambia kwamba Daudi ameupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Na Mungu amemtafsiri Daudi kama ni mtumishi peke yake aliyempendeza moyo wake. Haleluya. Lakini Mungu amesema hakuna mcha Mungu kama Ayubu. Sasa unajiuliza, why Daudi alimpendeza moyo Mungu peke yake? Why sio Ayubu? Lakini vyote wote ni watu wa Mungu. Haleluya. Angalia namna ambavyo amempigania Daudi kutoka porini mpaka ikulu. Angalia alipopita, mambo mangapi amepitia, lakini Mungu hakumwacha, alikuwa naye, alivuka naye, alitembea naye. Amen. Esther alipotulia kwenye kiti akajua amekuwa malkia inatosha, akaambiwa sikiliza, usipofanya chochote utakufa. Akajua kabisa silaha kubwa hapa ni kufanya nini? Ni kufunga na kuomba. Mfalme Ninawi aliposikia habari njema za Bwana, akaona kabisa tuna mavazi maovu tunayavua leo. Akakiacha kiti, akavua mavazi, akavaa magwanda ya kiroho kutafuta uso wa Mungu. Wewe hautafuti uso wa Mungu, uko busy. Leo ni siku ngapi tunafunga? Eh? Siku ya 9. Wangapi leo wamefunga hapa? Mseme ukweli. Mliofunga hapa. Wangapi tulipoanza mwezi wa pili walianza sisi kufunga? Tulianza pamoja. Amina. Nishajua tunapoelekea. Naelekea kuliko ambako si kwa kawaida. Amen. Sikiliza, hakuna kitu kizuri kama kufuata kile ambacho kinatoka madhabahuni. Ni Mungu amesema. Unapokuwa nje ya hicho, maana yake uko nje ya majira ya Mungu. Unapotimiza ambayo kimesema madhabahuni, maana yake Mungu anaanza kukutafakari, kuanza kutenda pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Uko busy. Tukaambia kazi ninayoifanya siwezi kufunga. Muda wote nakuwa nimesimama, naweza nikasikia kizunguzungu nikaanguka. Hey! Esther alipojua kwamba na yeye ni Myahudi, akasema nisipofunga hapa nakufa. Akaondoa mambo ya umalikia akaweka pembeni, akafunga, akashinda. Haleluya. Haleluya. Wewe uko busy. Yaani mimi baba yangu mimi, yaani pale mimi nyumbani kwetu pale watoto wanapiga kelele, hata utukufu wa Mungu haupo. Na uko busy unaongea. Yaani watoto wangu yale, yaani wakianza kusumbua na kupanda mgongoni mara. Aha, yaani hata kufunga siwezi. Kwa nini? Watoto. Jesus. Haleluya. Amka kwenye usingizi na Mungu akubariki. Nimemaliza.